E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Popote ulipo usisahau kuswitch on Foxe TV, kulike, kusubscribe, kucomment. Mimi nasema tu ukiona mambo yako hayaendi nenda wewe. Asante.
Albamu. Kiukweli changamoto kwenye albamu sijapitia sana. Kwenye albamu tukiongelea, sijapitia changamoto sana kutokana kwamba watu kutoka nimeanza kuifanya hii album nilikuwa katika mazingira ya watu ambao niko nao. Kwa hivyo studio ipo, kula na kula, madaftari hapo kuandika, peni napata. Kwa hivyo naandika mziki na record, umeme upo, na record na record na record. Kwa hiyo kiukweli sijapata changamoto yoyote ile. Nimefanya katika hali nzuri kabisa. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kuiandaa hii album?
Album nimefanya nafikiri kama siku 5 au 4 kwa kusema kuandika na kurecord, kuandika na kurecord ni siku kama 4 au 5, kwa sababu mtu ambaye aliniambia bwana njoo tukae tufanye kazi, aliniambia mimi nataka album ndani ya siku 3 hizi, which mimi najua unaweza Chidi, kwa ukubwa wako, kwa uwezo wako, kwa kuandika na kila kitu najua unaweza. Na alitaka pia anione kwamba naweza nikapush vipi, kutokana niko kidogo pia hata mimi mwenyewe kama niko zofu zofu hivi. Kwa hiyo akaniambia bwana nataka unipe album kwa siku chache tu, mimi sina muda, lakini nataka unipe album faster. Yaani ukinipa album faster unanifanya na mimi pia najisikia nione kwamba okay, nifanye kazi na huyu bwana, kwa sababu kumbe kazi anaweza, ni injini na yuko vizuri. Kwa hivyo nimekama siku 4 5 kufanya album, lakini ile maandalizi kurudia hapa kidogo, kurekebisha, kuweka pasawa kidogo, naweza nikasema imetumia range kama ya 2 weeks ndio nimekamilisha.
Chidi Benz, labda unauzungumziaje mziki wa Bongo Flava ya sasa na miaka ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukihit sana?
Naam.
Kuna tofauti gani kwa sasa hivi na kipi kikubwa ni mashabiki wako wakitarajie?
Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao na vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataika hapa, mimi nitatoa ngoma nitaika hapa. Kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikua. Kwa hiyo watoto wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kutokapoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hao muziki labda pengine hao Bongo Flava,
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
yani kwamba kukaa, kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia. Kwenye game yupo pia Fid Q.
kwenye game.
Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia. Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana ni sasa tuseme ofisi ya TRA au tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale wa chooni kule. Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani? Miaka mingapi hiyo? Nipo na natoa album na yaani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione Na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana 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 mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana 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 hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana wamepigana wakashinga katikati waka bwana natafuta ofisi na naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana wamepigana mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah.
Chidi, umezungumzia swala la tuzo kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007.
Yeah.
Unazungumzaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za wenzetu.
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezagi, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo inaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana ama unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani, mimi siendi kule. Umeona? Kuna fulani anampigia sikiza nani anafanya wao usiende kule na kutumia Tigo Pesa hapo nini tulia ni usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimega mega siku hizi, tumejimega mega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tukiwa tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi bwana, mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti. Inawezekana msingebagua. Inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangekupigwa huku, hawa wangepigwa huku. Tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina Chid Benz wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnavyogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kesi tunatamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua tu. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi huyu ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which utoweza una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo? Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega, na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi. Ndio hivyo.
Ulishaizungumzia issue ya MB Dogg kwamba alikuwa anaimba vizuri, lakini ikafikia time watu wakazuia, ni kama alimkata mabawa, na wasanii wengi mmekuwa mkizungumza hivyo. Hawa ni wakina nani ambao nyinyi mna
Sikusema wamezuia. Nilisema MB Dogg ni msanii mzuri ambaye amehit na ametamba sana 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 sana, lakini from nowhere Alipotea juu kwa juu na akapotea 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 kabisa, lakini alitokea Tip Top, right? Kupotea kwake kwa MB Dogg, labda kwa sababu saa zingine mtu anaweza kupotea kwenye game, watu akasema labda unatumia vilevi au labda kuna vitu vibaya unafanya. MB Dogg kwa mimi ninavyomjua, namtetea my brother kwamba hatumii vilevi kwanza, mfahamu? Sasa amepotea na hatumii vilevi, amepotea, sio mkorofi, sio mtata, ni mtu mpole sana, lakini amepotea na bado na record. Kwa hivyo unakuta MB Dogg katika labda sehemu ile alikuwa na wale watu walikuwa nao, kugombana kwao tu, kuna mtu tu labda anaamua tu asema nitakuonesha wewe, utaona nitakuonesha. MB Dogg amepotea bila mpango wote, lakini mimi ni mtu ambaye namtetea mpaka kesho. Ni mtu ambaye alihit, mimi namheshimu mtu ambaye amehit kweli kweli. Mimi nimewahi kufikia hivyo, nimewahi kufanya hivyo, naelewa level yake, naelewa kichwa kinakuwa vipi baada ya muda. Kwa hivyo najua inamchanganya vipi. Ndio maana kila siku nampa moyo, kila siku nikizungumza mahali kokote nampa moyo aendelee kusimama, kwa sababu hata mimi nilifikia hivyo, lakini naendelea kusimama, nafanya. Iko siku itakuwepo tu, chake chake tu. Naam.
Ni kwamba inafika time kwamba mtu anapotea, ama ni wakina nani ambao wanaminya mirija yenu ambao
Sasa leo tuko sana kwenye kuzungumza albamu yangu na watu wajue kuhusu albamu yangu. Tukisema leo tuzungumze sana stori za wasanii na mikasa, naona nitawanyima vitu ambavyo mnatakiwa kujua. Maswali ya kuhusu muziki na wengine na wasanii yangekuwa machache, ningeomba hivyo. Leo sana sana tungewafikishia watu ni facts, right? Tungewafikishia sana kuhusu, kwa sababu naongea mara nyingi kwenye interview sana, na hisi mnaniona nazungumza mara kwa mara story tofauti, na leo tena nikizungumza story tofauti, sasa watu hawatonielewa.
Labda kabla kionjo kwenye hizo ngoma 18, ni ngoma gani ambayo ni pendwa kwako?
Yeah.
Zipo nyingi of course najua.
Ngoma 18 zote ni pendwa. Zote ni pendwa. Ndio maana nimezirekodi, nimeziweka, kwa sababu nimerekodi zaidi ya nyimbo sio 40 tuseme. Tumepata tabu kweli kuchagua mpaka tumesema hizi hapa tuziweke. Kwa hivyo zote hizo ni pendwa. Zote. Hamna mambo nasema hii ni pendwa zaidi, hii kidogo, hapana. Zote ni pendwa.
La nyongeza kabla ya kionjo, zipo ngoma 18 na pengine mashabiki watapenda kuona video ya hizo kazi.
Yeah.
Labda imekaaje kwako hiyo? Hizo ngoma 18
Nazungumza na mwandishi, si ndio? Nina video. Nimetoa video ya kwanza inaitwa Ilo Ngoma Baba. Ipo hewani. Akaunti yangu nilisema mwanzo inaitwa Chid Benz YouTube, lakini ipo hewani video inaitwa Ilo Ngoma. Na video inaitwa Jirani ipo hewani. Na video inaitwa Walete ipo hewani. Na hivi sasa na video mpya inaitwa Nalia ipo hewani. Kwa hivyo tayari nina video na video karibu 4 karibia tayari. Na akaunti yangu simple, jina langu hilo Chid Benz, ukiandika YouTube unapata video zote na muziki yote.
Zilizobaki vipi video zake?
Asa kama hivyo zilivyokuwa hizo za mwanzo pia zilikuwa bado zikafanyika. Zilizobaki nazo manake soon tu zitafanyika. Utanipa namba yako ndakushtua.
Haina
Kama kuna maswali mengine ya mwisho mwisho, maana muda.
Tupe kionjo shehe.
Kionjo.
Au kionjo.
Nataka freestyle.
Au cha kwenye ngoma ya kwenye album, right? Chague. Katika album yangu na ngoma inaitwa Walete. Yeah, na ina video Walete. Jamaa furahi bwana. Ina video Walete na ni ngoma ambayo niliwahi kukutana na producer Makochari. Maproducer wakubwa hao. Akaniambia bwana Chidi bwana, nimesikiza ngoma yako ya Walete, nimeipenda sana. Nimeipenda tu ilivyo na ulivyoifanya. Nimeipenda sana. Nimemtaja Makochari kwa sababu ni producer, yani kwamba sio yeye aliyetengeneza, lakini yeye ni mtayarishaji ambaye pia ameupenda ule muziki ambao kaupenda mtu, akautengeneza producer mwingine. Kwa hiyo na pia na watu wengine na wengine na wengine wengi mkutana nao wakiniambia kitu kama hicho.
Tupa kionjo.
Cha Walete, right? Walete, come on, njoo tukisanue yo, walete, come on, njoo watujue yo, walete, come on, njoo watuone, yeah, njoo watujue, yeah. Flashlight, list, money, time, pay, pay, Mr. Chidi Bang, Chitty, Chitty, Chidi Benz, yeah, the Dandada, African chapter, African gangster, ninja, mafia, fukujuku mpaka. Na naweza nikachana nikapata mizuka ngaza kupasuka hapa ikawa noma. Mimi nafurahi kama kuna swali lingine.
Imeisha. Yeah, sio mengi, nashukuru. Mimi nafurahi sana bwana, nafurahi sana mmekuja brothers and sisters, nashukuru sana. Kuna ile hali ya watu lazima tutashukuru ukifanya kitu, si ndio? Lakini mimi naomba ili niliseme nikiwa nimesimama. Like serious kabisa. Serious kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu nashukuru, nashukuru sana mmekuja, nashukuru sana. Huwezi amini nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa nasema hivi wanaanza kaja kweli waandishi kweli? Serious kweli kabisa kweli. Nashukuru mmekuja na nafikiri tupeane support sana kwa sasa kutokana kwamba tunafanya kazi. Hatuna mengine tunaofanya. Respect kwa my brother John by the way na An Entertainment na respect kwa watu wote ambao mpo hapa. Sidhani kama kuna baya yote nimesema na mtanisamehe, na kama kuna zuri lolote ambalo mmeona meweza mkaliongezea kwenye sehemu zetu za mitandao za kazini, naomba mniongezee. Naombeni mnisupport, naombeni mnisupport, naombeni mnisupport. Respect and love kwa my mom Hawa Idi, kaishi kwa tabu sana mamangu kwa takriban kama miaka 8, 9, 7, naingia jela natoka, naingia jela natoka, naingia huku napata hiki napata hiki. Mamangu tumbo najua limemuuma sana, mzee wangu najua ameishi kwa tabu sana. Naomba tuwaombee dua, tuwajalie wazazi wetu walioko hai na wazazi wetu ambao tayari wameshatangulia, wote ambao tuko hapa, na tupeane support, love and peace, respect kwa kila msanii, respect kwa kila msanii.
Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Popote ulipo usisahau kuswitch on Foxe TV, kulike, kusubscribe, kucomment. Mimi nasema tu ukiona mambo yako hayaendi nenda wewe. Asante.